Yo, mambo vipi? Karibu katika my YouTube channel and today nitaenda kuzungumzia kitu kinaitwa trading plan. So this is a simple example ya trading plan na vitu gani ambavyo trading plan yoyote ile inatakiwa kuwa navyo. Sasa namna ya kuandika trading plan inategemea na wewe utaandika vipi. Lakini today nitaelekeza mambo gani ya msingi kwenye basics za trading plan lazima yawepo. Okay? Lakini kwa wale ambao hawajui trading plan ni nini, always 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 kwenye biashara yoyote ile. Kwa mfano kwenye biashara zetu za kawaida unakuwa na business plan. Kwenye forex lazima uwe na trading plan. Kama hauna trading plan, you are not a trader. Trader yoyote yule ambaye ni successful trader ambaye anatengeneza faida lazima awe na trading plan. Kama hauna, you're losing. Yani hiyo imepita. Sina maana kwamba lazima umeandika somewhere, lakini lazima ujue kichwani mwako kwamba sheria zako ni zipi kabla hujaweka order kwenye engo zote zile ambazo tutaenda kuziangalia. Okay? Kwa wale ambao bado pengine wanahitaji maarifa kusoma forex, gharama zinafahamika. Okay? Unaweza ukanitafuta kwenye namba ya WhatsApp ambayo nitaweka hapo pia 0754958520. Okay. Sasa trading plan ni vitu vya msingi ambavyo unatakiwa ku make sure unavizingatia kabla huja execute order yako, kabla huja buy au huja sell. Okay, na trading plan inakuwa na vitu gani? Kitu cha kwanza kabisa ambacho ndo the best thing, kabla hujafikiria strategy, kabla hujafikiria kitu chochote kile, lazima ufahamu kuhusu risk management rules, sheria ambazo zipo kwenye risk management. Kwa maana ya kwamba lazima ufahamu kwamba kwenye oda yako pasenti kiasi gani upo tayari kupoteza kama oda yako itaenda kinyume. Lakini pia lazima uwe na kitu tunaita risk to reward ratio. Trade utaichukua tu kama itakupa risk to reward ratio kiasi gani. For example maybe 1:3, kwamba nikiriski pips 60 at least reward iwe kuanzia pips 60. Nikiriski pips 20 at least reward ianzie pips 60, maana yake ni 1:3 na kuendelea. So hizo ni baadhi ya rules ambazo zinakuwepo kwenye risk management. Lakini pia ni in percent, kwa maana ya kwamba mimi kwenye order moja natakiwa ku risk maybe more, not more than 5%. Sawa. Kwa kama ni dola 100, that means sitakiwi kuriski zaidi ya dola 5. Kwa hiyo ninavyokuwa nimepata order ya kubuy au kusell, nikapiga hesabu nikaona na risk pips nyingi sana, na pengine nikipiga hesabu kwenye lot naona inaenda kuvuka ile dola 5 kwenye zile dola 100, that means siwezi nikachukua oda hiyo kwa sababu risk management rules zangu haziniruhusu. Tumeelewana? Hii pia itakusaidia wewe kutokana na hiyo miemko ambayo sio ya lazima. Watu wengi wana trade kwa miemko kwa sababu hawana trading plan. Kitu cha pili ni market type. Okay? Wanafunzi wangu wanafahamu, always huwa nawaambia, unapokuwa na trade kwenye financial markets, make sure unatafuta niche. Niche always makes rich. Hiyo watu wanajua. Niche kwa maana ya kwamba unatakiwa kuwa specific. Sio lazima utrade kila market. Volatility index umetrade, boom umetrade, clash umetrade, na una miezi miwili tu sokoni. Una trade US30, una trade NAS, una trade Euro GBP, una trade mpaka stocks. Wewe huyo huyo. Una trade Bank Nifty, una trade vitu kibao. You cannot be profitable. So lazima kwanza uwe specific. Lazima uchague aina ya market ambayo utai backtest na kufahamu kwamba hii naielewa zaidi. Kitu cha tatu ni trading times, muda ambao unatakiwa kuingia kutrade. Sio kila muda unatakiwa kuingia kutrade. Ndio maana kuna zile sessions, kuna zile market centers. Kwa previous videos nimeelezea market centers tofauti. Kuna London session au market center, kuna New York, kuna Sydney na zingine na zingine, kuna Frankfurt na zingine. Okay? Sasa wewe baada ya kuwa umefahamu type ya market ambayo unaitumia, lazima ufahamu pia ni wakati gani hizo markets zinakuwa opened, zinakuwa na volatility kubwa, muda gani ambao wewe strategy yako inafanya kazi, muda ambao zina volatility ndogo au muda ambao zina volatility kubwa. Kwa watu ambao wana trade breakouts kwa mfano, These guys lazima wa trade muda ambao kuna momentum kubwa. Why? Kwa sababu breakout inakuwa very strong. Kwa hiyo ikishavunja a certain level unakuwa unafahamu kabisa ili irudi lazima ifike a certain level. Okay? Na this is why most of traders, mfano watu ambao wana forex family, these guys ambao wanatumia market of Reddit wakiongozwa na Larger Bank, these guys wana trade breakout na mostly wana trade kwenye pre-London au pre-New York. Mara nyingi ni pre-New York kwa sababu kunakuwa na volatility kubwa sokoni. Okay, these guys wanafanya hivyo. Why? Because wana trade breakout. So lazima uwe na muda wako, lazima ujiangalie wewe una trade which kind of trade style, alafu angalia muda ambao ni sahihi. Kuna trading goals, lazima uwe na goals weekly, kwamba kwa wiki mimi bwana au per day nikipata faida tatu consecutively si trade, siweki order nyingine, au nikipoteza trades tatu consecutively siweki order. Lakini pia unaweza ukawa na goals za kwamba per week natakiwa kutengeneza pips kiasi fulani. Usiangalie sana pesa kwa sababu utakuwa unajiingiza kwenye miemko ambayo sio lazima. Make sure una calculate in terms of pips ili uangalie progress, kwa sababu ukikimbilia pesa, pesa inakuvuta kwenye kutengeneza hela nyingi zaidi, kitu ambacho sio kizuri. That's why tunawashauri watu wapige mahesabu kwa pips. Kuna trading strategies. Hapa sasa kwenye trading plan yako lazima ujue strategy unayoitumia. That's why nimekwambia kwenye trading times pia strategy yako inakuwa inazungumza zaidi. Lazima ufahamu strategy yako wewe unaona kitu gani ili uingie ubuy au sell. Sawa, lazima uwe na vitu ambavyo vigezo vya kuenter na kuexit. Hiyo ndo strategy. How do you enter? How do you exit? So this was one of the very very simple video. Na wale ambao bado hawajanifuata Twitter natumia Frank Bwenge underscore, lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kuverify account zao Just Forex na brokers wengine wanaweza wakanitafuta kwenye namba ambayo nimeitaja 0754958520. Thanks for listening guys, have a nice day.